Lakini kinachosimama ni neno la Mungu. Mchana wa leo ninataka ujihoji mwenyewe, mtu wa Mungu. Jihoji mwenyewe, niombe usimame mahali ulipo. Jihoji mwenyewe, uchunguze kwamba ni taarifa ipi maamuzi yako unayoyafanya umeweka katika msingi upi. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu aliyejenga aliyeweka msingi wake wa nyumba akajenga katika mchanga. Taarifa hizi zingine zote ambazo tunaziona ni sawa na mtu anayejenga msingi wa nyumba kwenye mchanga. Mvua ikinyesha, tunayo taarifa ya nyumba zinazobebwa wakati wa mvua, tena za mapema kabisa. Lakini aliyejenga msingi imara wa nyumba yake kwenye mwamba, ule msingi hauwezi kubebwa. Sawa na mtu aliyejenga maamuzi yake au maisha yake ameyaweka kwenye msingi wa neno la Mungu. Mchana wa leo ninakutaka mwenyewe, wewe ni shahidi wa maisha yako. Wewe unajua maamuzi unayoyafanya. Unapotaka kuja ibadani, unakuja ibadani kwa sababu umeweka maamuzi yako kwenye msingi upi? Umeweka kwenye msingi kwamba mchungaji asije akaniuliza kwamba sijaja ibadani, au umeweka msingi kwenye neno la Mungu kwamba Mungu ni Mungu anayestahili kuabudiwa na Mungu ndiye aliyekuumba. Unapopitia kwenye ugonjwa, changamoto ya ugonjwa, unaweka msingi kwenye majibu ya daktari au unaliangalia neno la Mungu linasemaje? Biashara yako inapolegalega, unamwangalia Mungu au unaiangalia familia yako au unaangalia watu wanasemaje? Namna yote ile ambayo maisha yako unayokutana, iwe ni watoto wako, unamwangalia nani? Unaliangalia neno la Mungu au unaangalia vile ambavyo uhalisia wa mambo ulivyo? Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Ni shahidi wa maisha yako. Chunguza. Chunguza kwamba maamuzi uliyoyafanya mengi umeyafanya wapi, na hata sasa unafanya maamuzi kwa kuangalia wapi? Unaangalia maneno ya watu, unaangalia dunia inasemaje. Vijana wengi siku hizi wanafanya maamuzi kwa kuangalia dunia inaendaje, hawaangalii neno la Mungu. Na hata wengine wanaweza akadiriki kusema kwamba wokovu au ulokole umepitwa na wakati. Bwana, tunatakiwa kwenda na wakati, kwa sababu wameacha taarifa sahihi, wanafanyia taarifa mbovu, taarifa inayobadilika au taarifa za uongo ndizo ambazo wanazifanyia maamuzi. Wewe unafanya maamuzi ya maisha yako, ya ujana wako, ya ubinti wako, ya umama wako, ya ubaba wako, ya biashara yako, ya kazi yako, ya huduma yako. Wewe unafanya maamuzi, unafanyia nini maamuzi? Unaimba kwa sababu watu watasema una sauti nzuri? Maamuzi yako umefanyia kwenye sauti? Au unaimba kwa sababu unajua kuimba ni huduma ambayo inamsogeza Mungu aweze kuonekana? Au unaimba kwa sababu unajua kuimba ni huduma ya kumtumikia Mungu? Unaimba kwa ajili gani? Maamuzi ya kuimba kwako ni mpiga vyombo, maamuzi yako ya kupiga vyombo ni nini kinakusukuma? Ni neno la Mungu kwamba ninapiga vyombo kwa sababu ninataka Mungu aonekane, na kwa sababu ninataka Mungu aonekane, kanuni za Mungu ni hizi ambazo nitazifuata. Au unapiga kwa sababu unaona kwamba hisia zako ndizo ambazo zinakusukuma upige? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni shahidi. Mwambie Mungu achunguze. Na wewe mwenyewe uwe mwaminifu kujichunguza, maana wakati mwingine tunamwambia Mungu chunguza, lakini wewe mwenyewe unakuwa sio mwaminifu wa kujichunguza. Chunguza wewe mwenyewe kila unachokifanya, kila maamuzi unayoyafanya, kuja kwako ibadani, au wakati mwingine uliacha kuja ibadani au unaacha kuja ibadani kwa sababu gani? Ni taarifa zipi ambazo zimekuwezesha? Ulikuwa unafanya huduma na sasa hivi haufanyi. Ni taarifa ipi uliyotumia kufanya maamuzi ya kuacha huduma uliokuwa unaifanya? Ulikuwa unafanya kazi ya kufanya usafi hapa kanisani, sasa hivi hufanyi. Ni taarifa ipi iliyokuongoza kuacha kufanya? Mwingine kwa sababu alimsema tu kwamba jana nilideki, wakasema sijadeki vizuri, siendi tena mimi kufanya usafi. Ni taarifa ipi uliyoitumia? Ni taarifa ipi? Au jana, au mimi tu ndo kila siku naenda tunajikuta niko mimi tu, mbona fulani aje? Ni taarifa.
Ipi unayofanya maamuzi katika kazi unayofanya ya Mungu? Ni taarifa ipi unayoitumia katika kumtolea Mungu? Kutoa sadaka, kutoa zaka, ni taarifa ipi? Unatumia neno la Mungu au unatumia taarifa ya kwako kwamba nikitoa hii yote nitaishiwa? Ni taarifa ipi inayokusaidia kufanya maamuzi? Wewe mwenyewe ni shahidi. Mwambie Mungu akufungue macho uweze kuona maajabu yaliyoko katika neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndio taarifa sahihi peke yake. Neno la Mungu ndio ambalo limebeba majibu yaliyo sahihi. Daktari hajabeba majibu yako. Ndugu zako hawajabeba majibu yako. Wafanyabiashara wenzako hawajabeba majibu yako. Wanafunzi wenzako hawajabeba majibu yako. Wala mama yako wala baba yako hajabeba majibu yako. Mungu peke yake ndiye amebeba majibu yako kupitia neno lake. Sasa angalia we mwenyewe, ni taarifa ipi unayoifanyia maamuzi? Maisha yako unavyoyaendesha, Ukristo wako unaongozwa na taarifa ipi? Wengine Ukristo wao unaongozwa na taratibu za tamaduni zao, maamuzi ya wazazi wao, maamuzi ya jamii yao. Wengine wanaongozwa na marafiki. Sasa wewe fikiria, taarifa ulio nayo ni lile kundi la kwanza, la pili, la tatu. Uwe mwaminifu mwenyewe. Naomba simama, alafu utainua mikono yako miwili, utaweka kifuani, tutamuomba Mungu, alafu baada ya hapo nitamkaribisha mchungaji. Kama utaona kwamba unahitaji maombi zaidi, unaweza ukaja mbele, sikulazimishi, lakini mimi ambacho nimekuletea leo ni taarifa sahihi ya neno la Mungu. Fanya maamuzi yako yote unayofanya kwa taarifa sahihi. Ukisikia neno, fanya maamuzi ya kulitii neno kwa taarifa sahihi ya neno la Mungu. Ujue kwamba hii taarifa sio ya Lea, wala sio ya mchungaji Mbwambo, wala sio ya PHM, wala sio ya nani. Ni taarifa kutoka mbinguni. Na taarifa hii utakapoifanyia kazi, ndio kwa uaminifu, ndiyo itakayokupa matokeo yaliyo sahihi. Lakini utakapoichukulia kikawaida, ukafikiri ya kwamba labda tunasema kwa sababu tumesikia habari za watu, utaishia kubakia na taarifa ya uongo wa shetani, ukashindwa kufanya maamuzi sahihi. Hata kama mahali ambapo ulipo unaona kabisa umekwisha kufanya maamuzi kwa kutumia taarifa ya uongo, bado tunapojifunza ni kwamba Mungu anayo taarifa sahihi juu yako. Uwe mwaminifu juu yako. Mwambie Mungu, nimesikia taarifa yako sahihi, nataka kugeuka katika swala langu, upande wangu wa ibada, labda wa biashara yangu ninaiendesha sio kiaminifu, kwenye zaka sio mwaminifu, kwenye ibada sio mwaminifu, kwenye kufanya huduma ambayo umenipa sio mwaminifu, au nimekatishwa tamaa na mambo fulani. Hata kama hayo mambo yanayofanyika ni mambo sahihi, hata kama anayefanya mambo aliyofanya ameyafanya mambo sahihi ya kukukatisha tamaa, bado haitakiwi kuwa na taarifa. Ni taarifa ya kukuongoza kuamua unachotaka kukiamua au ulichokiamua. Neno la Mungu ndilo ambalo litakuwa likuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliyefanya jambo akakukwaza, yeye atawajibika mbele za Mungu. Lakini wewe ukamfuata ukafanya maamuzi ambayo sio sahihi, na wewe utawajibika mbele za Mungu na utapata madhara. Funga macho yako niweze kumwomba Mungu kwa uaminifu.